Peke yake hawezi kuliombea ili taifa lote. Kuna hali fulani ya Mungu kusikia maombi ya mtu mmoja, lakini si kama watu wote wakipaza sauti na kumlilia Mungu. Kwa hiyo tunapopiga kelele na kuambia watu kwamba warejee katika njia ya kweli, njia ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristu, tunakuwa tunamaanisha kwa sababu wao pia watakuwa wanasaidiana kusimama na sisi tunapoona machafuko na majanga makubwa ambayo yanaweza kwenda kuizuru nchi yetu hapo baadaye. Kwa hiyo tulihamasisha maombi, lakini kwa sababu ya watu wanapuuzia mambo ndio kama hivyo yanatokea.
Okay bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe hii channel yetu ya Koni Online TV ili kupata notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Tumekuwa na mchungaji kulingana na maafa ambayo yanaendelea, watu kutekwa, kumekuwa hivi juzi kati pia kuna vitu ambavyo vimepelekea kama kuna matukio ya watu kama wanatekwa hivi. Sasa tumekuja kwa mchungaji, analizungumziaje hili swala kwamba anaombea vipi ili nchi yetu itulie. Habari ya sasa mchungaji?
Habari salama kabisa, na kama hivi unaona uzima upo, tunamshukuru Mungu.
Mungu anazidi kutenda miujiza kama ilivyopaswa na anazidi kutuweka hai kabisa. Imepita takriban siku kadhaa tunaona kidogo kuna machafuko ya watu kutishiwa kutekwa, mara jana tunasikia hivyo. Labda wewe kama mchungaji, haya kwenye mambo ya Biblia yanakaje kaje?
Labda mimi nataka tu niseme kitu kimoja ya kwamba kabla ya haya kutokea nilishayazungumza, kama mnakumbuka tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu. Nilizungumza nikasema nchi wakati tunaelekea katika uchaguzi kutakuwa kuna mambo mengi ya kutisha, mambo ya kuogopesha, lakini watu walinibeza sana kupitia komenti katika chaneli hii, watu wakanitukana, watu wakasema mimi nabii njaa tu. Nikawaambia sawa, Mungu wangu wa mbinguni anaweza akatenda jambo na nyinyi mkabaki kimya. Kwa haya yanayotokea kwangu mimi sio mageni, kwa sababu nilishayaona katika ulimwengu wa roho nilipokuwa katika mlima wa maombi siku 40. Na haya yanayotokea kwangu mimi sio mapya, ila ninachomsihi tu Mungu kwamba anyamazishe zuruba, nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu kama tulivyozoea.
Mambo yamekuwa ni mengi, ni mwisho wa mwaka. Taifa letu limekumbwa na majanga kadhaa, tunasema yote ni heri kwa sababu tunaona juzi kati gorofa lilidondoka Kariakoo, watu walipoteza maisha yao na wengine kupoteza mali. Saizi inakuja swala leo tunaona mahakama inasimamia vyema kabisa kuhusu ile kesi ya wale jamaa kuteka yule kiongozi. Labda sasa wewe kama mchungaji unasema kwamba haya ulishaona kiroho na kinabii, mmeaombea vipi haya?
Unajua nikwambie kitu ndugu mwandishi wa habari. Ukisoma katika maandiko anasema nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya mpaka atapofanya imara boma yake. Nini maana yake ya maandiko haya? Ni kwamba mtu mmoja peke yake hawezi kuliombea ili taifa lote. Kuna hali fulani ya Mungu kusikia maombi ya mtu mmoja, lakini si kama watu wote wakipaza sauti na kumlilia Mungu. Kwa hiyo tunapopiga kelele na kuambia watu kwamba warejee katika njia ya kweli, njia ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristu, tunakuwa tunamaanisha kwa sababu wao pia watakuwa wanasaidiana kusimama na sisi tunapoona machafuko na majanga makubwa ambayo yanaweza kwenda kuizuru nchi yetu hapo baadaye. Kwa hiyo tulihamasisha maombi, lakini kwa sababu ya watu wanapuuzia mambo ndio kama hivyo yanatokea. Unajua hata ile Ninawi isingesalimika kama wasingekubali ule ujumbe wa Nabii Yona, lakini ilisalimika kwa sababu walichukua ujumbe wa Nabii Yona ambao alitumwa na Mungu kwamba kauambie mji wa Ninawi ya kwamba waache njia zao mbaya warejee katika njia zake. Kwa hiyo watu wasipoacha mabaya, mambo bado yataendelea kujitokeza mabaya. Na kama hivyo unaona sasa hivi bado nchi yetu ya Tanzania wamekuwa wakizungumzwa kuhusu habari za mashoga, kumekuwa kuna mambo mengi ya sintofahamu, watu kwenda kwa waganga, bado wanaamini habari za kishirikina. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba mumrudie Mungu ili nchi yetu ibaki salama. Hivyo
Kwamba kumrudia Mungu wewe unahisi ndio itakuwa labda ni njia bora ya kulitatua tatizo, ya kuyatatua baadhi ya matatizo ambayo yanaendelea?
ya ukimrudia Mungu hakuna tatizo ambalo linaweza likajitokeza. Nchi yetu itabaki salama, raia watabaki na amani, raia watabaki na furaha kama ambavyo tumezoea.
Tatizo tunapomzungumzia huyu Yesu au huyu Mungu ya kwamba tunatakiwa tumrudie, watu wanafikiri kama tunafanya maigizo, lakini hichi ni kitu real. Tunawaambia ya kwamba mkimrudia Mungu, Mungu naye atawarudia ninyi.
Mungu siku zote, yani watu wanasema Mungu anaombwa mahali popote na Mungu anaombwa kila sehemu, yani sehemu yoyote ile anamwomba. Kwa hiyo unaposema tumrudie Mungu, mimi nataka hapo kwenye kumrudia Mungu. Je, kumrudia Mungu tutende yapi? Yapi yaliyo bora? Kwamba tutakapomrudia Mungu tutapunguza hizi purukushani za watu kutekana tekana ovyo kwa sababu za msingi. Tunaona polisi yani wanasema tu watu wameteka kwa sababu hakuna sababu ya msingi. Wewe unahisi watu watapunguza hiyo kasi?
Ukimrudia Mungu, hayo mambo ya kumteka mtu unakuwa hauna, kwa sababu kunakuwa kuna tunda ndani yako linaitwa tunda upendo. Ukiwa na upendo ndani yako, roho inapokutuma ya kwamba mteke mtu, itakusuta. Kutakuwa kuna ile hofu, kutakuwa kuna yale mashaka ya kwamba ili jambo ninalolitenda si jambo la kimungu. Na ndio maana tunawaambia watu kwamba nchi tunatakiwa tuimize sasa sisi kama taifa, viongozi wahamasishe kama ambavyo wanahamasisha katika vitu vingine, ya kwamba Mungu awe wa kwanza katika taifa hili. Hapo ndipo tunaweza tukapona na haya majanga yanayotokea.
Una umri mdogo kiumbile, lakini unanena mambo makubwa ya Mungu. Labda hili kwako, unajua watu kukuamini moja kwa moja wanaweza kujua tu huyu kijana labda ni tapeli. Unaweza yani upata vipi nguvu ya kuhubiri neno kama hili kijana una umri mdogo kama hili?
Labda nikwambie ndugu mwandishi wa habari, Mungu alishawahi kunitokea mara tatu physically.
Physically Mungu alikutokea. Unapataje ujasiri kijana mdogo alafu unahubiri neno la Mungu? Yaani ujasiri huo unaupatapata vipi?
Ujasiri mimi ninaupata kwa sababu mimi nimeshamkimbia Mungu mara kadhaa katika huduma yangu. Mara ya kwanza Mungu alinitokea nikiwa katika mkoa wa Mbeya physical, akaniambia nashindwaga tu kuelezea kwamba sura yake ipo vipi, lakini nishawahi kukutana na Mungu akaniambia ya kwamba nimekutuma uende ukatangaze neno langu, hivyo naomba uende ukawaambie watu wanirudie mimi. Mimi nikafikiri tu ni mawazo yangu au pengine naota. Nilipoenda katika mkoa wa Dar es Salaam, Mungu akanitokea tena mara nyingine. Kwa hiyo niseme Mungu amenitokea mimi mara mbili nikiwa katika mkoa wa Mbeya na Dar es Salaam. Na nikiwa nikiendelea katika shughuli zangu tu za kawaida, Mungu alinitokea akaniambia, nimekupa nguvu, nimekupa uweza, wewe bado ni kijana mdogo. Kumbuka hata Yeremia anasema, anamwambia Mungu kwamba mimi ni kijana mdogo, nawezaje? Anasema uweza wangu mimi unatimilika katika umri wako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi navifanya nikiwa kijana mdogo, lakini katika ulimwengu wa roho mimi sipo kama ambavyo watu wananizania kwamba mimi ni mdogo. Nina akili na ninaweza nikawafundisha watu wazima, kwa sababu injili ambayo Mungu anataka tuhubiri hapa Tanzania bado kuna asilimia chache sana ambazo watu wanazungumza ukweli kuhusu neno la Mungu.
Tumemwona Nabii Jodevi kama sikosei, yule wa Arusha, naye amewahi kusema amewahi kutokewa na Yesu physically. Nawe akaja mama moja wa Mwanza kama sikosei, walikuwa wanamuita Zumaridi, naye akadai kwamba kule mbinguni magari sijui yanafanyaje, Yesu anafanyaje, hivi vitu kama hivi. Unajua huwa mnatuchanganya hapa mnapoambia Mungu au Yesu anawatokea physically. Hapo huwa mnatuchanganya. Anawatokea kiroho au physically, yani face to face tunaona huyu hapa. Na kwa nini sura yake huwa mnashindwa kuitambua?
Labda mimi nikwambie kitu, mwandishi wa habari, tunaposema tumetokewa na Mungu, unajua wanadamu akili zao ni kama za kuku, kwa sababu uelewa wao umekuwa ni mdogo kiasi kwamba wanashindwa kupambanua mambo kati ya mtu ambaye ana uwezo na nguvu za kuingia katika hali zote mbili, yani katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kiroho. Tukumbuke ya kwamba ni mwanadamu, na huo ni ugomvi mkubwa sana baina ya Mungu na Shetani, kwa sababu Mungu alimwambia Shetani ya kwamba naomba umsujudie mwanadamu. Shetani akamwambia, unawezaje kuniambia mimi nimsujudie mwanadamu? Sasa kitu ambacho Shetani aligoma kumsujudia mwanadamu ni kwa sababu alimuona mwanadamu ni dhaifu na anaweza kumjaribu kama ambavyo anawajaribu leo watu wengi. Lakini Mungu ni kwa nini alimwambia Shetani amsujudie mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu anaweza akaishi katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, akayaona mambo ambayo yanatakiwa yatokee sasa hivi, baadaye, hata kesho.
Ndio uwezo ambao Mungu aliweka ndani ya mwanadamu. Kwa tunaposema kwamba tumekutana na Yesu Kristo, watu wanafikiri pengine tumekutana naye katika ulimwengu wa roho au tumekutana naye katika ulimwengu wa kimwili. Sisi binafsi tunashindwa kueleza ni namna gani ambavyo tumekutana, lakini kitu ambacho tunakijua sisi ni kwamba tumekutana na Mungu. Mimi nimekutana naye mara tatu physically, nikiwa Mbeya nafanya biashara zangu, Mungu akanitokea kwa miale ya moto kama alivyomtokea Musa katika kichaka, akaniambia nimekutuma kazi yangu, nimeweka uwezo ndani yako, nenda kahubiri neno langu. Na kweli watu waliokuja kanisani kwangu pale, mwandishi wa habari, wanaona nguvu za Mungu, ya kwamba kweli nguvu za Mungu ziko ndani yangu, na watu wanapata miujiza. Na hata hawa wanaonitazama na kunisikiliza, kama wanahitaji kuponywa, wapige namba tu 0710 77 58 98. Nimepewa bure, natoa bure.
E bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Mambo yamekuwa ni mengi. Tunazungumzia umetueleza hivyo kwamba physically. Nyie kama manabii, kama tayari huwa mnaoteshwa hivi vitu, je, kwa nini msiwe mnatoa yale wanaita kwamba yale mawazo yani haraka haraka kwamba bwana tunaliona taifa hili linaelekea huko huko, au tunaona kitu fulani kitatokea tarehe fulani siku fulani, tunaomba hivi vitu mvipeleke hivi na hivi. Kwa nini huwa hamwambii wanadamu fasta fasta ili waende wakalitendee kazi?
Tatizo la wanadamu, wameumbwa kusahau, wanapuuzia mambo, wanadharau mambo. Hilo ndo tatizo lao kubwa. Hata tukiongea tunaonekana kama sisi tunataka labda fedha kutoka kwao, tunatafuta umaarufu. Kama hili jambo la kudondoka kwa gorofa, kutekwa watu nililizungumza tarehe 4 mwezi wa tarehe 10 mwezi wa 4 nikalizungumza, watu wakafikiri natania, lakini lilipokuja kuthibitika, Mungu alipokuja kulithibitisha, ndio watu wakaja wakashtuka baadaye kwambia, mtumishi, tunaomba utusamee sana, kwa sababu hata vile vifo vilivyotokea pale.